Bwana, mambo ni vipi? Mambo ni aje? Na wakati mwingine ambao of course tunakuwa tunajuzana vitu ambavyo vimezidi kwenda viral sana katika mitandao ya kijamii na kuwa gumzo kwelikweli, kwa sababu vimekuwa vikiwahusu masuperstar wakubwa sana kutokea hapa 255, na of course wamekuwa wakiacha alama kubwa na legacy kubwa sana kwenye vitu ambavyo wamekuwa wakivifanya, na hivi ndivyo ambavyo wamekuwa wakienda viral kwa kiasi kikubwa sana na kufanya mambo mengi sana zidi kuonekana kwamba amekuwa ni tafrani hapa katikati. So kuna biggest issues ambazo zimekuwa zikihappen hasa kwenye maisha hawa masuperstar au macelebrity wakubwa ambao of course wamekuwa wakifuatiliwa na idadi kubwa ya watu. So kadri ambavyo wanazidi kwenda viral kila siku ndivyo ambavyo pia wanajikuta kwa mara kwa wanafanya mambo mengi sana, na haya mambo wanakuwa wanafanya kwenye hizi incidents mbalimbali ndizo ambazo zinakuwa zinaenda viral kwa kiasi kikubwa sana sana sana. So kuna issue hii ambayo imeweza kutrendi sana kwenye mitandao ya kijamii ikiwahusu hawa masuperstar wawili ambao of course wamekuwa ni gumzo sana katika engo ya music kutokea hapa 255 kwenye kiwanda cha muziki, ambako hapo bwana amekuwa akitoa burudani for the years kwa kipindi cha muda mrefu, na amekuwa akiburudisha naweza nikasema cloud kwa kipindi cha muda mrefu, kitu ambacho of course kinakuwa kinaongeza chachu kubwa sana katika uhusiano wao kwa kibiashara zaidi kwenye engo ya music, lakini pia na kwenye mahusiano ya kimapenzi, kwa sababu wapo kwenye uhusiano wa kimapenzi, lakini pia ni wafanyabiashara wa muziki kwa kipindi cha muda mrefu. So hili jambo likimhusu Diamond Platnumz na Zuchu, kumbuka kwamba Diamond Platnumz ni mmoja kati ya artist ambaye anafanya vizuri sana katika engo ya music na amekuwa akiexcel kila siku, na tumeona mziki wake ukienda viral kila siku, na amekuwa ni mmoja kati ya watu ambao wanaacha alama kila siku kwenye game ya music, na mimi napenda kumuita the door opener kutokana na vitu ambavyo amekuwa akivifanya. So kadri ambavyo anazidi kukua kwenye engo ya music, tumeona ma international collab ambayo anakuwa anafanya ngoma kama Komasava featuring Jason Derulo, imekuwa ni ngoma kubwa sana na imeweza kupokelewa kwa ukubwa zaidi, lakini ngoma kama vile Shu ambayo of course alifanya featuring na Chili Nkosi, lakini pia amekuja kuwepo pia featuring yake katika Komasava pia Chili Nkosi na Carlson. Basi ni watu fulani ambao wameonekana kwamba collab zao akiwaweka pamoja zinakuwa zinaenda viral na zinaleta matunda ambayo ni makubwa sana. So Diamond Platnumz ni mtu ambaye anajua target ya kimuziki kwa asilimia kubwa sana, kwamba huyu mtu nikifanya naye kazi basi itaweza kutoboa kwelikweli na kuweza kwenda viral na kunifikisha katika level fulani. That's why tunakuwa tunaona kwamba magoma ambayo anakuwa anatoa amekuwa akitoa kwa target kweli kweli, haswa yale ambayo yanakuwa yanaenda viral kwa lengo la kwenda kuhit haswa nchi zingine zaidi nje hapa 255. So amekuwa akifanya hivyo mara kadha wa kadha, tumekuwa akiona akifanya hivyo na Koffi Olomide na wengine tofauti tofauti. So zile skills pia amekuwa akihamisha kwa mpenzi wake ambaye si mwingine bali ni Zuchu, ambaye of course naye tumekuwa tukiona akiexcel kwa asilimia kubwa sana, na engo ya music ikizidi kutambua ule uwepo wake na kuzidi kuona kwamba delivery ya kitu ambacho anakifanya kwenye engo ya music kimezidi kupokelewa katika level ya hali ya juu kila siku. So kuna vitu vingi sana ambavyo vimekuwa vikihappen katikati yao, na of course kadri ambavyo wanazidi kukua ndivyo ambavyo wanakuwa wanapata pia challenge mpya, especially challenge ya kuendelea kupendwa na idadi kubwa ya watu, kufuatiliwa na idadi kubwa ya watu. Lakini sometimes pia Diamond Platnumz unaweza kujikuta kuna idadi kubwa ya wanawake ambao wanakuwa na wish kutaka ku lock in kwenye mahusiano naye na vitu kama hizo, na hapo ndipo basi mambo mengi huwaga yanaanza ku happen, kwa sababu kuna moja kati ya scandal ambayo ina trend right now katika mitandao ya kijamii na kuwa ni gumzo kwelikweli kutokana na hichi ambacho kimeweza ku happen huko kipande cha Uarabuni, kwa sababu Diamond Platnumz aliweza kuonekana hivi recently yuko kipande cha Uarabuni, japokuwa right now bwana ladha zake zinasoma yuko kipande cha South Africa akiwa ameenda kuonana na familia yake ambao ni pendwa zaidi, haswa kwa hawa watoto ambao ameweza kuwapata kwa mzazi mwenza huyu ambaye ni Zari the Boss Lady ambaye anaitwa Tiffah na Nillan, moja kati ya nguzo yake kubwa sana katika maisha, na amekuwa akimuinspire kwa kiasi kikubwa sana kuweza kuhakikisha kwamba anafika katika level ya hali ya juu sana kwenye vitu ambavyo anakuwa anavifanya na vitu kama hizo. So hii ni moja kati ya issue ambayo imeenda viral sana katika mitandao ya kijamii na kuwa ni gumzo sana, ambapo of course imeweza kuanzia na kitendo kile kitu ambacho kimeweza kufanyika pale Uarabuni, ambacho of course kimeweza kumpa shock kubwa sana Zuchu na kuanza kumfanya awe na fear kubwa sana, kwa sababu hakutarajia na kutegemea kwamba issue hii inaweza ika happen muda huu ambao imeweza ku happen, kwa sababu wanaamini kwamba Diamond Platnumz ni mtu sahihi sana, lakini kwa hichi alichoweza kukifanya kimeweza kuleta doubts juu yake na kuweza kuhisi kwamba huenda pia mapinduzi yakaweza kutokea muda wote ule na akapoteza kitu ambacho alikuwa anakiwish kuendelea kukipata kwa kipindi cha muda mrefu sana kutoka kwa Diamond Platnumz, ambacho kimekuwa kikimpa peace of mind kwa kipindi.
Cha muda mrefu na kikimfanya pia aendelee kufeel comfortable kwenye baadhi ya vitu ambavyo amekuwa akivifanya kwa kiasi kikubwa sana. So in case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya New Trending, basi ni muda wako sahihi kabisa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya New Trending, kwa sababu New Trending for better info. So hii ni moja kati ya issue ambayo imeenda viral sana katika mitandao ya kijamii na kuwa ni gumzo kwelikweli, kwa sababu idadi kubwa watu ni kama vile amezidi kupay attention kwenye extraordinary way kwenye big issue kama hizi ambazo zimekuwa zikihappen na haswa zikimhusu celebrity kama huyu ambaye amekuwa na numbers kubwa sana katika mitandao ya kijamii na amezidi kwenda viral kila siku, ambaye si mwingine bali ni Diamond Platnumz. Kumbuka kwamba Diamond Platnumz age yake ni miaka 35 na amekuwa akihitaji mwanamke ambaye of course atampatia peace of mind na kuweza kuishi naye katika mazingira ambayo yanakuwa ni good kama hivi. So Zuchu ikaonekana ndo mtu sahihi sana kwake kutokana na tabia kwanza ambayo yuko nayo. Cha kwanza, sio mtu wa kufanya massage, sio mtu wa kuweza kujiweka katika misa ambayo ya kuonekana kwamba ni mwanamke fulani hivi ambaye kama vile ni mtu ambaye anapenda sana kujiedit kwa namna moja nyingine, naweza nikasema ni mtu ambaye anatengeneza mashepu ya kujitengeneza labda mwili wake na vitu kama hivyo. Ni mtu ambaye yuko natural always, na of course hichi ni kitu ambacho kimemvutia sana Diamond Platnumz. Lakini ile tabia yake pia ya kuchukulia jambo la mwenzie kama ni jambo lake ndilo ambalo of course imekuwa likimpa pointi tatu muhimu kwa Diamond Platnumz kutaka kuendelea kuishi naye na vitu kama hivyo. Japokuwa kuna baadhi ya picture ambazo zilionekana kwamba Diamond Platnumz akifunga ndoa na mtoto wa Kiarabu na vitu kama hizo, ni moja kati ya vitu ambavyo viliweza kumchanganya sana Zuchu, lakini kwa sababu Diamond Platnumz ni artist ambaye huwa mara nyingi anatafuta kiki, drama na vitu kama hivyo kuendelea kuwa active, akaweza kumjuza kwamba zile zilikuwa ni set tu ya ile ngoma ya Komasava ambayo alikuwa anaifanya na vitu kama hivyo. So watu wengi ndo wakaweza kupunguza doubt pale. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya New Trending, basi ni muda wako sahihi kabisa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama kengele ili kuweza kupata notifications za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu New Trending, kwa sababu New Trending for better info.